Jaiva, welcome my friend.
Awe.
Ila umenikera kitu kimoja tu. Kila siku tunakutanaga kule ofisini kwetu. Leo umekuja nyumbani kwangu. Na isitoshe umekuja na nguo za kichawi. Sasa wanakijiji wote wakitambua kwamba mimi ni mchawi, unahisi watanichukuliaje? Au kosa langu kuomba msaada kwa ajili ya kupambana na shangazi na unataka kunizalilisha? Okay. Ni vizuri ukiingia ndani ujiandae ili tupate kwenda kwa Bwana Mwakatobe. Jaiva.
Awe.
Simama. Wakila shuka kwa juu ya mti.
Kama siku zile nilipigwa kombora hapa leo nakufa kabisa. Maskini ya Mungu eh. Unajiona hivi nakufa leo. Kipala. Vipi ndugu yangu, habari za siku nyingi? Naona tujaonana muda mrefu. Nilikuwa juu ya mti bwana huko, nilikuwa naangua maembe pamoja na mapera na mapeasi na machungwa.
Mbona kuwa mwoga kama kunguru? Wakati hii vita ulianzisha mwenyewe Bwana Bwakila. I look so like everybody. I need your thing my people.
I'm good evening.
Bwakila, ulikuwa unajua hii dunia ni kubwa, lakini sio hivyo. Hii dunia ni ndogo sana.
Lile kombola la siku zile lile lilikuwa kali lile. Lile lilikuwa kali sana lile.
Juzi pale ukaongea maneno mengi sana, ukajitamba mbele ya shangazi. Like those that everybody my man. Sasa tumekutana Bwana Bwakila. Hii leo nakupiga kombola kuliko hata cha juzi. Wewe si chawa shangazi, ukaamua kutusaliti sisi. Ipo wapi sasa?
Mimi? Ndugu yangu, mimi naanzaje kuwasaliti nyinyi eh? Nyinyi mmeniingiza kwenye chama nimekuwa mchawi mdogo mdogo. Naanzaje kukusaliti bwana Kipala eh? Na wewe si ndio umeniahidi kuwa mimi nitaanza kukojoa juisi, nitakuwa nauza mtaani jero jero, si wewe? Sasa naanzaje kukusaliti ndugu yangu? Siwezi kukusaliti wewe.
Acha kunifanya mimi mtoto mdogo Bwakila. Na akili zangu timamu. I not look like crazy. Mimi sio chizi.
Unajua bwana Kipala, kitu ambacho wewe hujui. Yaani natamani kweli nikwambie ukweli, lakini naogopa hii sura yangu mimi nitaiweka wapi? Naweza nikaonekana mnafiki, nataka kuwafitinisha wewe na ndugu yako Mwakatobe. Yaani natamani kweli kukwambia umbea yani. Lakini haina namna, hata tu niseme tu. Sikiliza bwana Kipala. Yaani kusema ukweli, mbona ile siku zile mpaka akanipiga kombola shangazi akanitetea. Nilipofika mbele shangazi akaniambia, umeona huyo Kipala ni mtu mbaya kwako. Kipala anataka kuue. Umeona mimi nimekusaidia. Sasa kama inawezekana tuungane. Mwakatobe tayari nishaungana naye, bado wewe. Ningesema ina maana kumbe Mwakatobe kashaungana na shangazi. Wanataka waniingize na mimi ili tupambane na Kipala. Nikasema hapana. Mimi Kipala ndugu yangu. Unaona vizuri? Sasa mbaya zaidi bwana Mwakatobe. Kumbe Mwakatobe ndo alimfuata shangazi akasema, shangazi, mimi vita siwezi. Mimi lazima niungane na wewe ili tuhakikishe tunamkomoa bwana Kipala. Nikasema mimi tena mimi siwezi bwana kuungana na nyinyi. Mbaya zaidi bwana Kipala, kama hujui, wale wana mpango wanataka wakuue, wakutoe msukule.
Kweli kikulacho kinguoni mwako. Kwa shangazi ameungana na Mwakatobe na wanataka kunimaliza mimi?
Yani Mwakatobe sio mtu mzuri tena, mbaya zaidi mimi nimeenda mpaka kwake Mwakatobe akatoa chupa yake moja hivi akanionyesha, umeona huyu bwana Kipala, nimekuona wewe Kipala kwa macho yangu mawili upo ndani ya chupa.
Asante kwa taarifa. Jaiva.
Awe.
Ondoke.
Naona ndugu yangu umeshapata chawa bwana.
Kumbe Bwakila snitch hata kutugombanisha sisi. Mimi na wewe tumetoka mbali bwana. Wewe udugu wangu long time ago, kitambo hicho, enzi hizo. Bwana, sisi tumetoka mbali. Kwani hatugombanishe? Tudugu wangu. Kwa sababu nilivyoangalia nikaona hata kama Kipara anataka kutusaliti, anataka kujifanya mjuaji. Kila kitu anajua yeye. Say say you do do you, what does it come come? Kusema useme wewe, kufanya ufanye wewe, inakujaje kujaje?
Aiji kabisa. Unajua ndugu yangu Mwakatobe, mimi nimetoka kukutana na Bwakila muda mchache uliopita. Amenipa maneno mazito sana na akaniambia kuwa wewe snitch umejiunga na shangazi. Shahidi ndugu yangu hapa.
We. Mimi unanishangaza unavyoniambia huyu mtu nusu ndugu yako. Bwana, kweli duniani wawili wawili mmefanana. Mmefanana na mliokuwa weusi nyie. Kaa njia panda kuzimu.
Huyu ni ndugu yangu kabisa. Na ndo alinifundisha mimi uchawi.
Wewe
Wanamuita Jaiva.
Awe.
Wewe kweli kweli namsikiaga tu kwenye maredio kwenye manini.
Huyu ndio yule wanani jina langu.
Nami na miguu Jaiva. Nami na miguu. Ndio huyo.
Yeah.
Jamani. Nafurahi sana kukuona, nafurahi kukujua. Jamani.
Huyu pia amekuja kwa ajili ya vita kupambana na shangazi.
We.
Kwa sababu nikampigia simu. Nikamwambia ndugu yangu njoo. Njoo tupambane na shangazi. Sasa nikaona Mwakatobe unanigeuka, nikasema tunaanza na Mwakatobe tunakuja na shangazi. Tunawapelekea moto.
We, mimi siwezi kumgeuka mtu. Alivyokuwa mfupi huyu, kama kibuyu cha babu, mfupi katunguli.
Mwakatobe, I'm look this like my man. Unamkasirisha Jaiva. Atakugeuza chapati sasa hivi ya kulia na supu.
Hi, wewe, hapo ndo kakasirika. Jamani, amekuwa kabilinganya. Kumbe akikasirika ndo anakuwa kabilinganya. Wewe, usikasirike sana.
Usirudie tena kumkasirisha Jaiva. Sasa cha kufanya hapa inabidi tufanye kitu kimoja.
Hey, tusikitike kidogo. Dada, hilo kalio ama kibanda cha simu kile alichokuwa nakitaja yule nani, so kidogo sijui iko kibanda cha simu kimempata Sudi wa simu. Nini iko dada?
Wewe unaona nini?
Mimi sioni mwenzio, ndo maana nauliza. Kuna muda naona kama watoto mapacha wawili, mmoja huku mmoja huku, lakini sasa sisikii watoto wakiwa wanalia. Nini iko dada jamani?
Kaka, naomba tuheshimiane.
Mwenyewe wewe unajikuta nani yani eh? Kuna watu walikuwa na vitu kama hivyo. Kuna mtu anaitwa Wema Sepetu alikuwa na vigo mzigo huo mdogo, lakini sasa hivi kibampa kama mimi. Kwa shepu gani kwa mfano? Najikuta nani? Sema mtu. Mtu ana vitu na anafika mbali yule. Alafu anaonekana kama mgeni kwenye kitongoji chetu hiki. Sio katokea wapi? Mtu kweli kweli, mtu na nusu. Wewe zombie, haujui? Oh my. Tusikitike kidogo. Mtoto umekuja geto mwenyewe. Mimi nilijua tu utaelewa swaga zangu. Iko kibanda cha simu, naomba ukilete ndani.
Wewe shika adabu yako wewe. Tena ukome mpuuzi mmoja wewe. Usicheze na mwanangu, na kuona tu kanieleza yote mambo unamfanyia. Kwa maana hiyo wewe humjui mwanangu?
Shangazi nisamee, nisamee. Sijajua mimi kama mwanao.
Sasa endelea na tabia yako, utanijua mimi nani. Nadhani unanifahamu mimi Mama Migomba nikoje. Kitu nitakachokufanya hutosahau mpaka unakufa.
Usifikie huko shangazi.
Nilikuwa na uponza, ningeuponza mdomo. Dadadadeki shashamba.
Ye mama nyumbani, mwambie nimemisi sana, usimweleze kuhusu mimi, maana najua uvumilivu hana, nahisi nitatoboa mwakani, mwaka matumaini sina.
Wewe, wewe, wewe.
Niambie bro.
Utatoboa mwakani uende wapi? Una miaka mingi sana sasa hivi na kuona katika swala lako la mziki, lakini hujatoboa. Nakwambia ujiunge katika uchawi, utaki. Usione wasanii wanakuwa wakubwa tu, wale ni mafreemason. Je, ufreemason unaanzia wapi? Unaanzia kwenye uchawi.
Bro, usichoelewa kwamba cha kwanza mimi siamini katika uchawi. Bro, mimi na ndoto kubwa sana kwenye mziki. Kupitia mziki mimi nataka nibadilishe maisha yetu hapa kijijini. Kupitia mziki nataka niende Marekani, niende Canada, niende nchi tofauti tofauti.
Sasa usilolijua ni sawasawa na usikuagiza. Mimi jana nimetoka Florida kwa ajili ya uchawi. Nimekaa kikao kina Snoop Dogg, kina Eminem, kina Justin Bieber na yule mtoto wa Will Smith. Tulikuwa jana kwenye kikao. Sasa ukijiunga katika uchawi, hizi safari tukiwa tunaenda wote kule kule, unakuwa chawa. Unawadandia hawa mastaa. Bwana kaka, nataka tutoe kolabo. Dakika za mwisho unafanya kolabo kubwa, International Professional African.
Bro, kitu ambacho hujui, kupitia uchawi huwezi kupata tuzo. Lakini kupitia mziki unaweza kupata tuzo kama kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Omah Lay. Sijui unanielewa bro?
Kuna msanii anaitwa 20% alichukua tunzo 5 kwa mpigo. Sasa hivi yupo Morogoro Misufini, analima mpunga. Achana na hivyo vitu, inabidi uwe mchawi, ujiorganize question formation like now people formation action junction.
Bro, mziki sasa hivi una hela. Sasa hivi naweza nikamiliki Lamborghini, nikamiliki Rolls Royce, nikamiliki magari ya kifahari. Mziki sasa hivi tofauti na zamani bro.
Oh, kwa unataka umiliki Lamborghini. Eh? Unalijua hili? Inaitwaje?
Hicho.
Take care. Take care. Take care. Take care.
Na yule nilempenda nikahisi nitaondoka naye, wameshamchukua miwa makuti, yeye mvua za mawe, moyo ulikosa tenda, kibarua changu ndoto kankae, nilifukuzwa nilipopanga, nilishindwa kuilipa kodi ya mwenye nyumba.
Kaka mambo.
Poa.
Kiukweli nimevutiwa na uzuri wa sauti yako. Unaimba vizuri.
Asante.
Samani tunaweza tukawa marafiki?
Na yule nilempenda nikahisi nitaondoka naye, wameshamchukua miwa makuti, yeye mvua za mawe, moyo ulikosa tenda, kibarua changu ndoto kankae, nilifukuzwa nilipopanga, nilishindwa kuilipa kodi ya mwenye nyumba. Oh, nipo nipo, kizidiwa sana nitarudi,